Ya, baada ya kurejea kutoka Mwanza kwenye mchezo wetu wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, wachezaji wale ambao wana majukumu kwenye timu zao za taifa moja kwa moja wakaelekea kwenye majukumu yao, lakini wale ambao hawana majukumu ya timu ya taifa wao wakaelekea nyumbani kwa ajili ya mapumziko. Watapumzika kwa muda wa wiki mbili na baada ya hapo watarejea tena kambini mwanzoni mwa mwezi wa sita kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kuelekea kumalizia mechi ambazo zimesalia kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Mbona mapumziko ni ya muda mrefu sana Ahmed? Hamuoni kama vijana watapoa sana na ligi bado haijaisha?
Ni kweli ligi bado haijaisha, lakini ukirejea kwenye uhalisia mwingine wa kawaida kabisa ni kama imekwisha hivi kwa upande wetu sisi kama Simba, kwa sababu uwezekano wa kuwa mabingwa ni mgumu mgumu sana, lakini vile vile hakuna uwezekano wa mtu kutushusha kwenye nafasi yetu ya pili. Waliosalia huko nafasi ya tatu mpaka ya 16 hakuna mwenye uwezo wa kufikisha alama ambazo tunazo. Maana yake ni kwamba tuko salama kwenye nafasi ya pili, na hivyo moja ya malengo yetu ya kupata tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa tayari tunafikia. Kwa hiyo mapumziko yataisha mwanzoni mwa mwezi wa sita na vijana wanatarajia kambini kwa ajili ya kumalizia msimu ambao umebakia.
Na vipi kuhusiana na wale ambao mikataba yao ilikuwa inamalizika msimu huu? Hapana shaka mmeshamalizana nao tayari na pengine tutarajie kutokuwaona kumaliza msimu.
Baadhi ya nyota ambao mikataba yao inamalizika, tumeshaanza mazungumzo kwa ajili aidha ya kuongezea mikataba ama ya kuachana nao. Sasa lini wazi nani ataendelea na tabaki, basi tupeane muda kidogo, bwana Mkule, tutaweka hadharani.
Nasikia panga ni kubwa sana safari hii linapita Msimbazi, Ahmed.
Usitumie neno panga, tumia neno maboresho.
Maboresho ni una maana gani?
Kwa kuwa tumefanya vibaya msimu huu, tutafanya maboresho makubwa, maboresho mazuri ili kutengeneza timu ya ushindani msimu ujao tuweze kurejea kwenye makali yetu.
Ni wazi kwamba kutakuwa kuna sura mpya nyingi zitatawala.
Ya, kuna sura mpya bora zitaingia, lakini vile vile kuna ambao watatuacha. Kwa hiyo wanasimba wakae kwa kutegemea hilo ya kwamba tunafanya maboresho makubwa kwa ajili ya kutengeneza timu imara kwa ajili ya msimu ujao.
Na vipi kuhusiana na kocha Pablo? Habari za chini kabisa zinasema kwamba uongozi umebadili mawazo angani, kama sio kuchenji gia angani, kwamba mnaachana na Pablo.
Kama itatokea mabadiliko yoyote aidha ya kuachana na kocha ama kuendelea naye, basi wanasimba, hasa waandishi wa habari, ninyi mtapewa taarifa mapema ili kuwajulisha Watanzania na wapenda mpira kwa ujumla.
Maana tajiri, rais wa heshima, bilionea Mohamed Dewji Mo kupitia ukurasa wake anasema kwamba ni lazima mabadiliko makubwa sana yafanyike, na ina maana bodi ya wakurugenzi lazima ikae na kuwa na mchoro mzuri kwa ajili ya mambo mazuri ya msimu unaokuja. Ahmed,
Ya, amesema hivyo rais wetu wa heshima ndugu Mohamed Dewji, na ndio ukweli ulivyo. Kwa namna ambavyo Simba tumeperform msimu huu inatulazimu kurejea kwenye meza za matengenezo, tutengeneze kikosi kizuri msimu ujao. Kwa hiyo lazima tufanye maboresho makubwa. Kwa hiyo katika maboresho hapo lazima kuna watu wataondoka, kuna watu wataingia, na ndivyo maisha yalivyo. Kwa hiyo hiyo ni kawaida sana. Kwa hiyo nani ataondoka, nani ataingia, nadhani tuendelee kuvuta subira, muda si mrefu kila kitu kitakuwa hadharani. Yusuf Mkule.
Chama anarudi ama ndio bye bye?
Chama kwa sasa bado ni mchezaji wetu, ameelekea Zambia kwa ajili ya kuhudhuria ibada ya kuadhimisha mwaka mmoja wa kifo cha aliyekuwa mkeo, lakini vile vile atapumzika kidogo huko Zambia kwa ajili ya kupatiwa matibabu, na baada ya hapo atarejea kwa ajili ya kuja kumalizia ligi kuu.